Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana kwa ajili ya siku ya leo nzuri namna hii, siku ya hitimisho leo Mtakatifu. Ongeza makofi, shangilia kwa Bwana, sifu kwa Bwana, maana iko kwa Pentekosti Tanzania yote nafikiri ulimwengu kote wa Pentekosti tumepatana tufanya hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nina furaha sana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa wote mlifika katika ibada, mliohudhuria, maana baraka za Roho Mtakatifu zimeanza kumiminika. Nafikiri hata tulipoanza siku ile ya kwanza tulipokuwa tumeanza, baraka ziliendelea kumiminika mahali hapa za Roho Mtakatifu, mvua ikanyesha. Hizo ni baraka za Roho Mtakatifu. Leo hitimisho, baraka za Mungu zimeendelea kumiminika kwa ajili ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Lakini namshukuru Mungu kwamba mmetoka, mko mahali hapa, mko ibadani kwa Bwana. Ni wachache walioshinda, lakini ninafurahi sana kuwaona nyuso zenu mko mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru sana kwa mahudhurio yenu, nasema Mungu awabariki sana. Wageni Mungu awabariki, karibuni sana. Ninawapenda, tuwapenda wageni. Jisikie mko nyumbani. Nyumbani mwa Bwana kuna mgeni, hapa nyumbani kwa kila mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Nipende kushukuru sana kwa ajili ya masomo ya Roho Mtakatifu. Nimshukuru baba yetu President Bishop Kalinga, ametufundisha kuanzia Jumatatu mpaka leo hii Jumapili. Baba, Mungu akubariki. Hebu tuongeze, tupige makofi. Mainua 1 2 3. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu, tumejifunza, tumekula vya rohoni. Kama wewe kuhudhuria ni wewe umeipoteza hiyo, lakini waliohudhuria wamekula vya rohoni na Mungu awabariki. Siku nyingine usikose kabisa ibada kama hii. Maana huwezi kuishi bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuokoka bila Roho Mtakatifu. Nasema nimeokoka, utakuwa ni dini. Sasa kama ni dini hufai sasa. Lazima uwe na Roho Mtakatifu. Na Yesu alipokuwa akiondoka alisema niwaachieni Roho Mtakatifu atakayewaongoza. Alimwacha Roho Mtakatifu. Sasa kama mwacha Roho Mtakatifu, kimkimbia Roho Mtakatifu, una lolote basi. Umepungua kabisa, unabidi kutubu hiyo dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana kwa mahudhurio yenu, nasema Mungu awabariki. Sina mengi sana. Katibu wangu amezungumza mengi. Mungu awabariki sana. Nafikiri nigeuke huku mbele, kuna Pastor Kasanga, mchungaji wetu, mtoto wangu na askofu, mtoto wangu mpendwa. Tulikotoka ni mbali sana. Mtoto wangu sana sana, ninamkumbuka sana. Roho yangu inauma sana. Haipendi awe mbali pamoja na mke wake, ninawapenda sana. Huyu ni mtoto wangu, nimetoka naye toka kule mkoani. Tumefanya kazi ya Bwana pamoja. Tuko pamoja mahali hapa. Najua bado tuko pamoja. Hebu nimlete asalimie kanisa. Makofi mengi kwa ajili ya Pastor Kasanga. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Hongereni kwa kazi ya Mungu inayoendelea mahali hapa, mnaendelea vizuri, mnamtumikia Mungu vizuri. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Ninafurahi ninapokuwa nimefika mahali hapa kwa baba yangu na mama yangu, ninajisikia vizuri sana. Ni siku nyingi kidogo zimepita, sasa nikaona nakuwa bize bize sana kwa ajili ya mambo ya hapa na pale, lakini nikasema hii Jumapili wacha ni wa surprise tu niweze kufika. Kwa hiyo hata hawakujua kama mimi nakuja, wameshangaa tu naingia hapa mlangoni. Haleluya! Kwa hiyo yote ni utukufu kwa Mungu, na ninafurahi ninavyoona mnaendelea namna hii, mambo yanaendelea vizuri. Nimeona nyumba ya baba yetu pale inapendeza vizuri. Mungu awabariki sana na mbarikiwe sana kwa kazi yenu njema. Ninaamini kabisa kabla mwaka huu haujaisha, Mungu atakutendea mambo makubwa na ya ajabu. Hebu sema amen. Haleluya. Na pia nina ushuhuda kidogo. Haleluya. Ninashukuru sana kwa ajili ya maombi ya baba yetu na mama yetu na kanisa kwa ujumla kwa ajili yetu.
Amen.
Ninakumbuka sio muda mrefu ambapo tulikuwa hapa kabla hatujapata sehemu ya kuabudia. Ni kipindi kifupi sana. Na wakati tunapata ile sehemu ya kuabudia, hata malipo yake ya lile jengo yalikuwa yananipa pressure. Nilikuwa nawaza hivi kweli tutaweza kulipia? Kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza. Nikawa na mashaka makubwa sana. Lakini ndani yake nikawa naamini ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu. Kwa hiyo katika mwili nilikuwa kidogo naweza kutetemeka, lakini katika roho nilikuwa naamini kwamba Mungu hatatuacha na wala hatutaishi na madeni pale mahali. Haleluya. Hatua ya kwanza, ninamshukuru Mungu kwamba tangia tulipoanza pale mpaka kufikia hivi leo hatujawahi kuchelewesha hata kodi kufikia tarehe 5. Kila ikifikia tarehe 1 Mungu anakuwa ameshatupatia pesa tumelipa. Haleluya. Alafu sasa muujiza wa pili ambao sasa ndo wenye lengo kubwa la kuweza kushuhudia hivi ninavyoongea, Mungu ametujalia tumeshapata uwanja wa nusu heka, tumeshanunua sasa hivi. Haleluya. Tumepata uwanja, tumeshanunua, tumeshaulipia, ambao utatutosha kujenga nyumba ya mchungaji na kanisa pia. Haleluya. Kwa hiyo ninasema mbarikiwe sana. Maombi mliokuwa mnatuombea hapa, maana kuna wakati baba alikuwa anaweza kuwashirikisha kuomba kwa ajili yetu.
Yeye atakuja katika namna ya muujiza tena.
Hayo maombi hayajapeperuka na upepo, yamefanya kitu. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana na tunasema kwamba Mungu awabariki. Tuendelee kuombea kazi ya Mungu namna hii, na ninaamini na mimi nasema kwamba kwa sababu mmetuombea na tumeweza kufanikiwa, na mimi nataka niombe maombi machache kabla sijaachia maiki hapa, ili Mungu afanye kitu kwenye hili kanisa. Na mimi maombi nitakayoomba naamini kabisa kwamba hayataanguka chini, na Mungu atafanya kitu kikubwa sana kabla mwaka huu haujaisha hapa ndani. Hebu naweza ukafunika macho alafu nimuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, Mungu unayeishi milele na hata milele, Mungu mwenye kauli ya kwanza na ya mwisho, na kauli yako zaidi ni kuwabariki wote wanaokutegemea na kulicha jina lako, kuwapigania, kuwalinda na kuwapa yale mema yote ambayo haja za mioyo yao zinahitaji kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mkuu kuliko viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sasa, e Mungu wa utukufu na Mungu wa milele, tazama katika madhabahu hii ambayo umemweka mtumishi wako Askofu Kalinga pamoja na mke wake wakikutumikia, pamoja na wapendwa hawa walioko hapa, kwa unyenyekevu mwingi na kwa kujishusha kwingi wameshuka mbele za macho yako. Akili zao na mawazo yao yote ni wakutumikie wewe, ni watende katika yaliyo mapenzi yako, ni wawaongoze watu kuwaleta katika ufalme wako, ni wawafundishe watu wakujue wewe, wayajue mapenzi yako, waujue mpango wako kwa mwanadamu, na ndivyo wanavyofanya. E mfalme wa milele, na mimi kwa sababu nimeona neema kubwa ambayo umeiweka ndani yao, na kwa upendo mwingi walipotuombea mbele za macho yako, e Bwana, ulisikia maombi yao na maombi yao umejibu. Na mimi ni shahidi jinsi ambavyo Bwana umetuombea na jinsi ambavyo umejibu. Nami sasa, e Bwana Mungu, ninakusihi na ninakuomba ufanye jambo la kipekee hapa ndani kwenye huu utumishi wa hapa mahali.
Ukafanye jambo kubwa kabla mwaka huu haujaisha, ukatende mambo makubwa sawasawa na haja ya mioyo yao, sawasawa na uhitaji wao, sawasawa na makusudi yao. Ninaamini ya kwamba Mungu unachoamua kukifanya, hakuna kiumbe kinachoweza kuzuia, hakuna roho yoyote inaweza kuzuia, hakuna ushirikina wala uchawi, hakuna mashetani wala mapepo, hakuna nguvu za giza wala falme za giza zinazoweza kuinuka juu ya hilo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana wewe ni Mungu unayemiliki viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na mamlaka yako ndiyo inayoishi. Na kushukuru kwa kumenisikia, na hivi ndivyo utakavyotenda katika jina la Yesu nimeamini na kuweka mikononi mwako. Wote tuseme amen. Piga makofi mengi kwa utukufu wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Oh, glory to God.
Jamani, piga makofi sana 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 sana. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Haleluya. Bwana na maneno matamu matamu huyu bwana. Jamani, haleluya. Najua amefanya break kidogo kwa sababu yani amezuia zuia mengine. Ameacha mengine, wala si hilo lingioja tu, alipata mzinga wa vyombo. Mziki system. Haleluya. Hajas. Amezuia vitu. Okay. Nashukuru mimi nirudishe tu heshima kwa kanisa hili, kanisa mama. Mnajua kabisa kwamba wakati amefika mahali amesema, Baba, nilikuwa natamani kufanya kitu ambacho kiko wazi katika mazungumzo yangu mimi na wewe, lakini nilikuwa nashindwa kwa sababu kila nikisimama nabomolewa, kila nikisimama nabomoka, kila nikisimama. Alikuwa akianzisha ushirika au mahali, walikuwa wanamzunguka wajanja, walikuwa wanamiliki tena, akimiliki wanamnyang'anya, wanamiliki, akimiliki. Kwa hiyo alipotoa akasema, Baba, sasa nijieleze wazi, nimeshindwa sasa, sielewi, nimeamua kukaa tu. Ndio nikamwambia njoo, alafu uje utaendelea kushiriki. Nafikiri mlimpokea, si mnakumbuka? Alianza kuja hapa kutoka Tegeta, akawa kama mshirika, lakini akiwa mchungaji ambaye tukaahidiana maombi ili Mungu ampe maeneo ambayo sio kunyang'anywa. Kwa maombi hayo yaliendelea na mpaka mahali pale ambapo process ikafanyika. Kwa maombi hayo hayo kituo kikapatikana kwa pale Manzese, katika njia ambayo huwezi kuamini, lakini ndivyo ilivyokuwa njia ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tulipomkabidhi pale, Roho wa Bwana akatuambia, hebu mwambie katika jambo hili awe na amani kuliko kuwa na sheria. Amen. Kweli akawa huru, kakubalika. Na kushukuru Mwana Sinai kwamba ulitoa kibali hicho katika maombi. Sasa nafikiri na yeye ni historia sasa, anajua kusema kwamba Mungu wake sasa alikuwa kwa majira na nyakati katika mwaka. Siwezi nikasema nini, mimi nimeona Facebook akiwa anazungumza au anatoa speech na ni comment yake, basi nimeshukuru sana, nikasema kumekucha sasa, amefika leo. Nashukuru sana. Mungu akubariki mchungaji. Mungu akubariki sana. Nafikiri sasa itatimia ndoto niliyokuambia, utakapofunguliwa minyororo ile utatangaza kituo kwamba ni kituo unarudi kwa Baba. Amen. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu akuzidishe, Mungu akuongeze mafuta na kibali kiwe dabodabo. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu piga makofi kwa jina la Yesu, ametenda mambo makubwa. Amen, amen, amen. Asante, nisichukue muda sana na hilo limeeleweka.
Amekuja kwa kutuvamia tu, na kweli tumeipata raha yake, na tunakukaribisha karibu nyumbani, na nashukuru sana katika ujio wako. Utamsalimia mama ukienda, utaambia kwa kweli wamefurahi kwa hatua za maendeleo tulionayo, na mengine nafikiri mengi kifurushi utanimegea, uweze kuwamegea wote hapa, watakula watanimalizia hao. Jamani, nashukuru ibada ya leo, na kwa kweli ni dalili nzuri.